Wahitimu wa masomo ya Biblia wametakiwa kuzingatia na kufuata yale ambayo wamefundishwa pindi wanapokuwa wanatoa neno la Mungu. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa TTI mkoa Geita Septemba 7, Mchungaji John Gerevazi ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye sherehe ya wahitimu wa masomo ya Biblia ngazi ya diploma yaliyofanyika katika kanisa la Pentekoste Upendo wa Yesu lililopo mtaa wa Nyantorotoro B kata ya Nyankumbu mjini Geita.
Kwenye huduma hii ya TTI ninaitwa Zonal Leader, lakini pia ni mwakilishi wa mkoa wetu wa Geita kitaifa. Sherehe hii inahusiana na wanafunzi ambao walikuwa wakijifunza darasa kule Nyantorotoro, kanisa la Baptisti, na halichagui hii nani, huduma hii haichagui dhehebu, ni watumishi wote wa madhehebu yote. Anayehitajika kujiunga na kuendeleza kwenye elimu yake anahitajika. Jumla ya wanafunzi huwa kwenye huduma yetu ya TTI tunaanza na wanafunzi 25. Darasa linaanza. Kwa sababu ya changamoto na kushuka mpaka kwenye leo tunahitimisha wanafunzi 12. Wale waliohitimu na wengine pamoja na madarasa mengine ambayo tunatarajia kuanza tena mwezi huu wa 9, ni kwamba sisi tunategemea maandiko na tunamtegemea Roho Mtakatifu, hatutegemei vitu vingine tofauti. Ndicho tunachotegemea. Bila mafuta, sijui nini, chumvi, sijui maji, hayo hatuna nayo. Kwa sababu mafuta yanahitajika yatumike kwenye kitendo maalum. Kama mchungaji anapowekwa wakifu, mafuta yanatumiwa. Lakini kwenye maji pamoja na chumvi, tunawafundisha watu wategemee Roho Mtakatifu na maandiko. Ndicho tunayowafundisha hayo.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Dotto Nchila Mahangi, ni mhitimu wa ngazi ya diploma kwa maana ya kozi ya Timotheo ambayo tulikuwa tukiendelea nayo kwenye chuo cha The Timos Initiative ambacho kiko hapa Geita. Moja ya changamoto ni lugha zilizokuwa zikitumika, lugha iliyotumika katika vitabu hivi tulikuwa tunavisoma vya theolojia ilikuwa ni lugha ambayo ni ngumu kidogo, ilikuwa ni lugha yenye misamiati migumu. Ilitumika ni lugha ya Kiswahili lakini ilikuwa na misamiati migumu. Lakini tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa anatufunulia hayo na kuyaelewa zaidi, maana tuliamini kwamba katikati ya kuwa watu wengi ndivyo Mungu anapoachilia Roho wake na kusema na kila mmoja. Kwa hiyo tukawa tumeshare vitu tofauti tofauti. Lakini mbali na hiyo pia kulikuwa na lugha ambayo ilikuwa inatumika, lugha ya Kiingereza, baadhi ya misamiati, baadhi ya maneno ndani ya vitabu ilikuwa ni lugha ya Kiingereza. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu pamoja na kama tulikuwa watu 25, wengi wetu baadhi tulikuwa tumejifunza pia lugha ya Kiingereza, kwa hiyo tumeweza kufanya hiyo kwa ufanisi, tukajikuta tunaweza pia kufundishana sisi kwa sisi katika kipindi hicho cha miaka miwili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Na hii kwa hiyo ni ombi langu kwamba hata kwa watu wengine wanaposikia mafunzo ya TTI kwa maana ya the Timos Initiative course, basi waweze kufika, kwa sababu kuna mambo tumejifunza mambo yanayohusu elimu ya kimungu.
Kwa majina anaitwa Eliud Chrisent Rushungela, ni askofu wa makanisa ya Pentecost Upendo wa Yesu Tanzania maarufu kama TICOM, Tanzania Christian Outreach Ministry. Leo tuko hapa kanisani kwetu Nyantorotoro tunasherekea kuhitimu kwa wanachuo ambao wanajiandaa kuingia katika huduma wakiwa wamejitoa, wamepokea wito wa Kristo kwa ajili ya kazi na wao wamekaa chini kufundishwa, na baada ya kufundishwa sasa wanaenda katika kazi. Sasa sisi kama kanisa tunawatia moyo wasimame katika uadilifu, wafanye kazi vizuri, maana ni kazi ya Mungu na kila mmoja anayefanya kazi hiyo anaenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi kama walezi tunawatia moyo na kuwahamasisha wakae vizuri, waishi vizuri, wafanye kazi walioitiwa na Mungu. Na sisi tunawaombea na kuwatia moyo kwamba yule aliyewaita katika kazi ni mwaminifu na ataitimiza kazi iliyo ndani ya mioyo yao.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa kata ya Nyankumbu. Mimi ni Kale Chongela.